Mwake imejaa machukizo ya nchi na machafu ya uasherati wake. Mstari wa 15. Kama unaangalia vizuri. Maandiko yanasema, na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri. Mwambie mtu jina la siri. Siku zote mkitembea na mtu, watu ambao watafanikiwa sana wanakuwa na siri yao pembeni. Amen. Watu ambao wanaenda mbali wanakuwa na siri yao pembeni wawili. Amen. Kwa sababu hata ukiangalia mke na mume, zipo siri hawezi hawa ninyi. Amen. Ukiangalia Ufufuo na Uzima, tunayo siri ambayo tunayo sisi na imetusaidia kufika mahali tumefika, ambao wengine hawana. Ndio maana mambo mengine tunayafanya ila wao hawawezi wakayafanya. Amen. Wasichana wana siri yao ambao hawawezi wakaielezea wazi, ambao wanafanya kazi nayo. Wasoma nyota wa siri wote wana siri yao ambao wametunza, ya kumbe kuna mambo yamejificha katika siri. Kuna mambo ambayo kumbe yalikuwa yanafanikiwa kwa sababu ya hizi na hizi. Amen. Hebu tuone jina la siri la huyu anayeitwa Babeli Mkuu. Amen. Sasa inasema, na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Amen. Amen. Niruke hapo nende mstari wa 9, 9. Wa 8, nianze wa 8. Yule mnyama uliyemwona alikuwa naye yuko, naye yuko tayari kupanda kutoka kuzimu na kwenda kwenye uharibifu, na hao wakao juu ya nchi wasioandikwa majina katika vitabu vya uzima tangu kuwekwa katika msingi wa ulimwengu, wastaajabu wamwonapo yule mnyama, ya kwamba alikuwako naye hayupo, naye atakuwako. Hapo ndipo penye akili zenye hekima, vile vichwa saba ni milima saba aliyokalia yule mama kahaba. Sema amen. Unapata jina la siri la huyu Babeli, kumbe jina lake sio Babeli. Kumbe Babeli ni jina la nchi unalomuona nchi anaonekana, kumbe ana jina la siri linaloitwa Babeli Kuu, mama wa makahaba, machukizo ya nchi. Piga Yesu makofi. Sasa mama wa makahaba huyu ni nani? Ukisoma kwenye kitabu cha Efeso sura ya 5 mstari wa 21, Biblia inasema Paulo akasema, enyi wake waheshimuni waume zenu kama kanisa linavyomheshimu Kristo. Amen. Ukienda kwenye mstari wa 32, maandiko yanasema bwana, hii siri ni kubwa sana kwa sababu nalikuwa Kristo, sio habari za mwanamke na mwanaume. Akisema wewe jamani, wanawake, anamaanisha kanisa. Alipokuwa akisema wanaume, anamaanisha Kristo. Kwa sababu gani? Kristo ni kichwa na kanisa na mwanamke ni kanisa. Kumbe Babeli huyu ambaye ni mama, ambaye ni kahaba, ambaye ni kanisa fulani, sitaki niseme au nisiseme, yaani yeye ni mtu fulani, awe ni kanisa awe ni mwanadamu, haijalishi, lakini yeye kazi yake kubwa ni machukizo ya nchi. Amejaa makufuru, amejaa roho zote chafu na ndege chafu. Lakini hata kama ni nani, bila kuambia kweli, imeandikwa, msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, maana alichopanda mtu ndicho atakachovuna. Na sasa leo tutatangaza waliopanda wao ni kanisa, wao ni watu kawaida, au watu wa dini, wao ni wachawi au waganga, wao tunawajua au watu wajui. Waliopanda kwa watavuna kwa hila, waliopanda kwa wema watavuna kwa wema. Na leo wote waliotangaza mabaya itabidi wavune hivyo hivyo kwa jina la Yesu. Amen. Sijasema mimi. Kitu kimoja nimejifundisha ni kwamba napenda kusema ukweli tu. Amen. Unajua ukiita mwiko mwiko unakuwa ni mtu mkweli sana. Amen. Nipigie makofi kwa sababu hiyo. Nimekufundisha kitu kipya. Amen. Ukijifunza kuita mwiko unachukua nini? Ukisoma Timotheo wa pili sura ile ya pili ya 4 mstari wa 2. Maandiko yanasema lihubiri neno wakati kufaa na wakati usio kufaa. Kemea, karipia, onya, fundisha kwa uvumilivu wote, kwa maana watu watakapogeuka waiache kweli, waache mafundisho ya kweli. Ukisoma Yohana 14:6, maandiko yanasema Yesu akasema, mimi ndiyo njia, kweli na uzima. Ina maana waache Yesu wewe, waanze kufundisha mambo yao, lakini walio kwa La uzima kwa jina la Yesu. Tunatangaza wakiacha wao watapeleka wao, wakiacha wao waangamie wao, walioacha njia watalipwa kwa malipo yao, waliotembea katika njia Bwana anatembea na wao. Na Mungu leo utembee na Bwana kama ulivyotembea na kweli, kama ulivyotembea katika ufufuo, hivyo hivyo Bwana atembee na ndoa yako, Bwana atembee na maisha yako, Bwana atembee na huduma yako, atembee na wewe kwa jina la Yesu. Amen. Amen.
Hata kama ni kufa na ufe.
Ukijifunza kusema kweli, kwa mkweli siku zote. Nilipokuwa nikisoma andiko hili, sijasoma leo, nikaamua basi nifuatilie. Kwa sababu Ufunuo 17:9 nimesema hapo ndipo penye akili zenye hekima, ya kwamba zile vichwa saba ni milima saba aliyokalia yule mama kahaba. Na hizo milima saba nilishawahi Google mwenyewe mimi. Nishawahi Google hapo hapo kiGoogle utasearch vizuri upate. The only city surrounded with seven hills in the whole world. Amen. Ukitaka Google mwenyewe inasema ni mji mmoja tu duniani unaitwa Roman. Wao wamekuja kwa jina la kutapeli, wamekuja kwa jina la Bwana, lakini sipo, lakini wapo. Maandiko yanasema Danieli 2 ya kwamba Danieli alipoota ndoto akasema palikuwa na mfalme aliyeshuka akiwa na dhahabu, mwingine kifuani alikuwa na mambo yake, lakini akimalizia akasema kisha jiwe kubwa lilishuka likapiga ulimwengu likatawala. Ukisoma kwenye maandiko Paulo akasema lile jiwe la pembeni mlilolikataa, lile jiwe la pembeni ambaye ni Yesu Kristo, jiwe la kweli hilo hilo lipo tayari litapiga ulimwengu kwa kutumia wanadamu tu, linapiga ulimwengu, linatawala. Na wewe kama unalo jiwe na amuru utawale, upige ulimwengu na utawale kwa jina la Yesu. Amen.
Paulo Petro siku moja kwenye kitabu cha Mathayo, Yesu aliyekusanya watu mitume wake wote akauliza, jamani, kwani mnanihitaji mimi? Watu kuna wengine wanasemaje? Basi Manuel akasema Elia. AP Mwaji akasema Enoko. Amen. Wapige makofi wale. Amen. Kila mtu anadefend kivyake vyake.
Pakatokea mtu mmoja wa Kiherehere kama Pastor Jose akasema, wewe ni Kristo, ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akamwambia, damu na nyama hazikukufunulia haya, na katika jiwe hii ulilosema nini? Ulilosema ya kwamba ni mwana wa Mungu, nitalijenga kanisa. Kanisa hilo misingi ya ulimwengu haitaishinda. Kanisa lenyewe lipo, hata ukikwepa ukizunguka lipo. Na kwa yenyewe ambao tupo ndani na amuru kama tulivyo ndani, hivyo hivyo tutawale kwa jina la Yesu. Amen. Amen.
Epi Mwage akasema eno.
Ngoja nikwambie kitu moja. Nikupe siri moja. Amen. Kwenye Biblia kuna mambo nimeyapenda sana. Amen. Ukienda kwa SDA, mimi huwa nataja ukweli ambao ukija na kupiga nao.
Amen. Kwa sababu wanafundisha vizuri sana sana, sikatai, lakini wanakomalia kwenye sheria. Paulo akasema ile sheria ilikuja kama kiongozi kwa ajili ya yule imani. Baada ya imani, sheria haina uwezo, haina haja kwetu. Ina maana tumefunguka katika sheria, sio lazima uabudu katika Jumamosi peke yake. Maandiko yanasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Imeandikwa, sio lazima uabudu Jumamosi peke yake. Kwa nini? Ukisoma kitabu cha Zaburi ile 27, maandiko yanasema jambo moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta. Sio Jumamosi peke yake, nikae nyumbani mwa Bwana, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu.
Wewe unang'ang'ania tu Jumamosi.
Amen.
Wewe sasa habari naye Daudi alikuwaje? Kati ya watu wote kwenye Biblia,
Mungu alipenda Daudi sana. Amen. Ndio maana akampea neema ya kuandika kitabu kirefu sana. Pigia Daudi makofi na wewe. Achana wivu, amen. Siku zote za maisha yao. Alafu mtu anang'ang'ania. Unajua sisi ndio watu wa kweli, ya kwamba sisi tunaabudu siku ya kweli. Ng'ang'ania kwenye siku ya kweli. Amen. Mimi nakaa mahali kuna Uislamu, pigia Yesu makofi. Nikupe siri nyingine. Pale siku moja washini karibisha kwenye kitu kinaitwa muhadhara, akasema amen. Sasa mimi nikaenda. Nilikuwa na kitabu kimoja cha Kiislamu napenda sana. Nilikuwa na Muislamu rafiki yangu sana, alikuwa ananifunulia mambo. Amen. Nikapata kuna sura ya Qur'an, sema amen. Ambao Waislamu ukiwasoma ni watu wazuri sana, tunawapenda sana. Amen. Ni watu wazuri. Muislamu sio mtu mbaya, ni mtu mzuri. Amen. Amewapigia makofi, ni watu wema sana. Lakini mimi nilisoma kwenye Qur'an takatifu tukufu inasema sisi majini ambao ni nguvu yao, sisi majini, sisi majini, sisi majini, sisi majini tuliumbwa na Bwana, tuliumbwa na Bwana, na tuliposhushwa, tuliposhuka, tulipoasi, tukashushwa hadi mtini. Tuliposhushwa ikawa utukufu wa Bwana unatuunguza sana. Tukamwomba Bwana angalau tupeleke baharini, tuwe watu wa kwenye maji, tuwe mashetani wa kwenye maji. Mashetani ili mashetani ndio, ila ni wa kwenye maji, ni wa majini, ni wa wapi? Ni wa majini. Lakini tulishangaa sana tulipomwona Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia eti anatusomea kitabu tusome tupate msamaha. Ndio maana tukakimbilia kule. Lakini watu ambao wanamjua Bwana Mungu wao watakuwa kama tai, watapaa, watapaa. Na amuru pae kwa jina la Yesu, na amuru pae kwa damu ya mwana kondoo. Amen. Amen. Naangalia muda wangu sana. Sikiliza kwa makini. Nishapatana na mtu mmoja. Mama hajaniambia nihubiri nini. Amen. Amenipa uhuru, nampenda sana. Mpigie makofi, ni mtu wa muhimu sana kwenye nchi ya Kenya. Amen. Mimi nishapatana na watu tofauti. Nimepata mtu mwingine shahidi kabisa, sema shahidi, asomaye na afahamu, sema shahidi kabisa. Shahidi akaniambia, jamani, mambo ya kufufua wafu hamna. Mambo ya kufufua wafu hamna. Nikafungua naye andiko moja tu ndogo kwenye Biblia, Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16, ya kwamba kila andiko ni pumzi ya Mungu, lafaa katika fundisho. Sasa kwenye kitabu mimi nakupa maandiko sababu najua sheria moja. Ukienda kotini ukamshtaki Pastor Maula amekuimbia. Koti haihitaji maelezo mengi, inahitaji kitu kinaitwa ushahidi. Yaani usipokuwa na ushahidi, hata kama ni kweli, mambo yako ni bure kabisa. Mathayo sura ya 28 mstari wa 19, maandiko yanasema, enendeni ulimwenguni kote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu na kuwageuza na kufanya nini? Kuwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru. Amri sasa hiyo amri. Mathayo 10 mstari wa 7, maandiko yanasema hivi, na katika kuenenda huko sasa nilikuambia mwende katika kuenenda huko hubirini mkisema ufalme wa mbinguni umeshuka, fufueni wafu, takaseni ukoma, pozeni wagonjwa, mmepewa bure, fanyeni nini? Toeni bure. Sasa imekuwaje sasa maandiko hayo tutoe? Akaniambia haitoshi. Nikamwambia kwenye Kumbukumbu la Torati 28:15 16, maandiko yanasema itakuwa siku zile usipotaka kuyasikia maagizo ya Bwana yote na kuyafanya, ndipo laana hizi zote zitakapokushukia na kukupata. Mathayo 25:41, maandiko yanasema hivi, naye atawaambia walio mkono wake kushoto, ondokeni kwangu enyi mliolaaniwa, mwende katika ziwa la Moto. Kumbe mtu akiwa na laana, mojawapo ya sababu ni kwamba hajafanya amri zote, amefanya nusu, hajafanya zote. Na wao walio amri ambayo Yesu anasema enendeni ulimwenguni kote, haitoshi. Mkienda sasa hubirini mkisema ufalme wa mbinguni umekwisha. Bado kabisa imeandikwa hapo hapo, fufueni wafu.
Unaomiti hiyo andiko aje? Unawazaje?
Ni nani huyo? Na amethibutuje?
Wakorintho wa kwanza sura ya 15 ukienda mstari wa 12 twende wa 16, maandiko yanasema
kama wafu Kristo hakufufuka. Mstari wa 20, lakini sasa ni muko na walio wafu, kwa maana Kristo ameshafufuka. Natangaza kwamba Kristo yuko hai, tukafufue wafu. Ni jukumu letu kabisa. Amen.
Andiko usisome nusu. Wanao watu au Babeli Mkuu
namchukia sana.
Hata kama ni kanisa, hata kama ni
namchukia sana.
Maana alitokea mwanzoni mwanzoni
akaandika Biblia visivyo. Eti aliandika visivyo? Yeremia 8:8. Maandiko yanasema, mwasemaje sisi tuna haki yote na torati ya Mungu nayo yote, lakini kalamu ya waandishi yenye uongo imefanya torati nzima kuwa uongo.
Nakupa maandiko unaenda kuconfirm. Yeremia 8:8.
Kalamu ya waandishi
imefanya torati nzima kuwa uongo. Torati imefanya kuwa uongo vipi? Soma Mwanzo 1:1. Maandiko yanasema hapo mwanzo Mungu
alizifanya mbingu. Mstari wa pili, na nchi ilikuwa ukiwa tena twajua. Hiyo ni torati ya Musa. Lakini Yeremia ni nabii, alipotazama kwenye macho ya rohoni, akatazama vizuri, akafungua macho. Mungu anamwamini sana Isaya. Alipomtazama akaangalia, akamwezesha, akaona ni kweli tunaambiwa ya kwamba kwenye torati nchi ilikuwa utupu tena ukiwa. Lakini Isaya 45 mstari wa 18 maandiko yanasema mimi Mungu ndiye niliyezifanya mbingu na nchi, ndiye nilizifanya zikawa imara, sikuifanya dunia ikiwa ukiwa, niliifanya ikaliwa na watu. Imekuwaje sasa?
Kwenye Mwanzo ni ukiwa, kwenye Isaya sio ukiwa.
Namna gani sasa? Torati ya nani?
Shetani kabla ya Adamu kuumbwa. Shetani kabla ya Adamu kuumbwa, Shetani alikuwa ashashushwa. Pigia Yesu makofi. Alikuwa ashashindwa makofi kupiga kushushwa.
Amen.
Ina maana alikuwa ashaasi.
Torati.
Kwenye Torati tunamwona Adamu anaumbwa. Kwenye Mwanzo, vitabu vya Mwanzo, Kutoka, Hesabu na nini kingine? Levi ambayo ni Walawi, na kitabu cha Kumbukumbu la Torati, vyote vinaitwa vitabu vya Torati. Amen. Kwa ukipata kwenye Mwanzo hiyo ni Torati.
Amen.
Shetani alikuwa ashashushwa
tayari.
Imekuwa kwaje sasa Adamu mtu wa miaka 6,000 iliyopita tu? Imekuwaje shetani ambaye alikuwa ashashushwa kabla ya Adamu, yani Adamu ameumbwa amekaa, shetani anajitokeza kwenye hawa, anaambia bwana, unajua nini mambo yamekuwa hivi na hivi, hivi,
Ashasi tayari, ashatupa millions of years. Ila kwenye Torati haipo.
Hatumuoni shetani kwenye Mwanzo akionyesha kwamba ameshushwa. Au ipo? Tena anaitwa nyoka, haitwi shetani. Mwanzo 1:26 kuendelea linasema Mungu akasema basi na tumuumbe mwanadamu. Hata shetani tuliona akishushwa.
Amen. Huyo ni mtu wa miaka 6,000 iliyopita. Lakini sasa ukienda kwenye Ezekieli 28 mstari wa 13, 14, 15, maandiko yanasema hivi: ulikuwa kerubi afunikaye, mwenye kutiwa mafuta, Mstari wa 10 anasema hadi uovu ulipoonekana ndani yako. Kwa nini? Kwa sababu watu sio wanadamu, sio mapeshetani wala mapepo, watu walikujaza udhalimu hadi ukasema moyoni mwako kwenye Isaya 14:12, hadi kwa Isaya ukasema nitapanda, nitapanda mpaka mbingu za mwisho nikafanane na yeye aliye juu. Isaya akasema nawe utashusha hadi pande za mwisho za kuzimu. Na leo na sisi tunamshusha hadi pande za mwisho za kuzimu. Na amuru leo yeyote aliyeinuka kwenye maisha yako, aliyeinuka kwenye huduma, aliyeinuka kwenye ndoa, ashushe, ashushe mpaka pande za mwisho za dunia kwa jina la Yesu.
Watu hawa waliomjaza shetani udhalimu hadi akaenda kuasi
Iwepe Torati na maswali
kwenye Mwanzo. Nimesoma kitabu kizima kwenye Mwanzo sura mambo ya Enoko ambaye alikuwa mtakatifu sana, ipo kwenye sura ya 5 mstari wa 21 hadi 25 peke yake.
Mstari minne peke yake.
Habari za Enoko zikaisha. Na ndiye mtu peke yake ambaye aliyekuwa na utakatifu wa kupita
kawaida. Imekuwa kwaje sasa? Babeli mkuu alileta mambo kwenye Yeremia, alishaifanya Torati ikawa uongo, lakini maandiko yanasema kabla hajaifanya kuwa uongo, sisi tuna akili na Torati ya Bwana nzima, sio nusu nzima, tunayo Torati ya Bwana nzima tunayo, na Mungu akili hiyo hiyo iwe juu yako wewe na familia yako na uzao wako kwa jina la Yesu, upate kuyafumbua mambo na kupata Torati nzima kuanzia leo kwa jina la Yesu. Amen. Torati nzima tunayo.
Amen. Habari za Enoko mistari mitano tu, minne mitano, kwisha.
Lakini kwenye Yuda 1 mstari wa 9 maandiko yanasema na Enoko mtu wa saba kutoka kwa Adamu aliyanena maneno ya unabii ya kwamba aliwaona sio waumini, sio washirika, sio Wakatoliki, aliwaona majeshi ya watakatifu wakishuka na Bwana. Na Mungu leo kama majeshi siku za mwisho Bwana akutumie wewe uwainue watu wake kuwapeleka katika utukufu kwa jina la Yesu.
Sema amen. Siku za mwisho. Mimi nachopenda Enoko alikuwa ni nabii. Yaani hajawahi ona washirika mahali, hajawahi waona waumini mahali, ila kwenye makanisa
Aliona majeshi.
Tuna waumini, tuna washirika, lakini kwa habari za mahali Yesu peke yake aliposema kwa mimi jina langu mnalijua, nitalijenga kanisa.
Tunashirika.
Kanisa hilo hapatakuwa na waumini, patakuwa na watu wamoja tu nitakaoshuka na wao siku za mwisho, ili watumie wainue watu wawapeleke katika utukufu. Watu hao ni aliye mahali hapa leo, na hivyo hivyo Bwana kutumie katika siku za mwisho kwa jina la Yesu.
Sema amen. Unajua Babeli, maandiko yakisema amejaa machukizo nchi na damu za watakatifu. Maana wapo watu wengi sana wamepotelea pale. Wapo wengi sana. Ukisoma kwenye Luka 10, Luka sura ya 4 mstari wa 16, maandiko yanasema hivi, na siku ya Sabato Yesu akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi. Ilikuwa ni mtindo wake kuingia tu kanisani, ni desturi yake. Wewe ukiulizwa wanaoingianga kwenye kanisa ni kina nani? Hebu ni kina nani? Si walokole, si Wakristo? Si useme ndio.
Ndio.
Amen.
Amina.
Ukichukua neno katafuta Biblia ya 1952 edition ya Kiswahili inasema sinagogi. Mwisho wake katika maelezo ya mwisho inasema sinagogi ni msikiti wa Wayahudi.
Sasa Yesu alikuwa Muislamu Kristo. Hapo sasa
Yesu alikuwa nani? Sasa hapo baada ya kuingia kwenye sinagogi, hapo ndo kuna majibu sasa. Alipoingia kwenye sinagogi akawaambia ukweli, akawaambia saa yangu imetimia. Kwa sababu gani? Alipopewa kitabu alifungua,
Alifungua mahali palipoandikwa kwa habari zake. Alipofungua hivi akasema, nimetumwa mimi kutangaza maskini kufunguliwa kwa mateka, kufunguliwa kwa waliofungalika. Nimetaja maneno mawili tu, kumbe maneno hayo tukusema ya kwamba yani mimi nimepakwa mafuta, nimepakwa mafuta kutangaza ya kwamba mashetani kwenu, kutangaza ya kwamba Babeli anguka, kutangaza ya kwamba wachawi kwenu, waganga kwenu, hata mkija kwa jina la Bwana nimepigwa, ikitangaza kumbe inawaudhi watu.
Wakatafuta watamuua.
Amen.
Yesu alipoona hapo ni sinagogi, mimi na leo naenda kwenye sinagogi, yani kwenye misikiti, natembea kule hapana kabisa.
Alipoona hapa hapafai, wao wanataka kuniua, hawafai hawa kwenye sinagogi hawafai. Akatoka hapo akamwambia Petro, nimechoka kwenye mambo ya sinagogi, sasa nitajenga kanisa, nitalijenga kanisa sasa, ambalo kanisa hilo misingi malango ya kuzimu haitawatingisha.
Yesu ndo aliama kwenye masinagogi hivyo. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 2:46 47, maandiko yanasema naye Mungu akazidisha akazidisha sinagogi, akazidisha
kanisa, kanisa kwa waliokuwa kila siku.
Ila Babeli anataka
tupindishie maneno, atuonyeshe ya kwamba unajua hakuna mahali imeandikwa, hakuna mahali imeandikwa kuna habari za misukule, hakuna mahali imeandikwa ya kwamba rudisheni walioibiwa, walio mashimoni, hamna. Lakini sisi tunajua hata kama hakuna, hata kama hakuna, hiyo ni njia ya kutafuta namna ya kuua watu, ila wao hawezi kufanikiwa.
Wewe nikuulize swali, ushajua ni kwa nini kitabu chao kina vitabu zaidi
6?
Mke wangu pale yule ni mke wangu yule. Ana Biblia hapo ina vitabu 72. Nilitafuta nikaipata. Nikasoma kitabu kimoja kinaitwa kitabu cha Hekima ya Solomon, sura ya kwanza. Hekima ya Solomon sura ya kwanza. Au tusome? Tusome? Lete. Lete hiyo. Sura ya kwanza mstari wa 13. Ndio watu hawapendi mambo ya eti. Unajua mtu akitaka kukua anakufutia mambo ya mauaji kwenye akili. Hekima ya Solomon sura ya kwanza anza mstari wa 13.
Imeandikwa. Kwa hiyo usijiletee kifo kwa dhambi zako, wala kukaribisha maangamizi kwa matendo yako maovu. Kifo hakikuanzishwa na Mungu.
Yaani kumbe ukienda mazishini eti ukaseme ya kwamba Mungu alitoa, Mungu alitoa, Mungu afanye nini? Ametoa, ni mapenzi ya Bwana. Kumbe kifo hakianzi na Bwana. Mungu hawezi kuanzisha kifo. Tunawarudisha na sisi leo ni jukumu letu kuhakikisha waliokufa lazima warudishwe. Hebu sema juu. Rudia tena, sema juu. Habari za kifo zimetoka wapi? Mungu hajaanzisha. Imekwaje sasa? Mambo yao wanayaficha kwao. Wanajua kwamba Mungu haanzishi kifo kabisa, yani aanzi kifo Mungu nakataa. Yaani Solomoni amekataa. Mungu mwenyewe kwa hekima za Solomoni akasema, Mungu, yani wewe mwenyewe usijitafutie kifo. Kumbe kifo utatafuta sisi au utatafutiwa, ila sio Mungu aanzilishe. Na kama Mungu alivyo ya kwamba hakuanzisha kifo, leo natangaza hapatakuwa na kifo kwenye ndoa yako, hapatakuwa na kifo kwenye maisha yako, kwenye biashara, kwenye masomo, kwenye maendeleo. Uwe na amani, ukue kwa jina la Yesu. Amen. Kifo sio sehemu yetu.
Wameficha fichaje? Kuna kitabu hapa hapa tu, sikusomea ile sababu ya muda. Kile kitabu cha Tobiti. Biblia nzima imetaja kwa habari. Amen. Biblia nzima kwa habari za malaika imetaja malaika ngapi? Gabriel na Mikaeli. Wengine ni maserafi, tunaona makerubi. Amen. Lakini Tobiti sikusomee.
Hiyo ingine niche kabisa. Inasema na Rafaeli, Rafaeli, mara Rafaeli
Sema tusome.
anayesimamia roho za watu kuwalinda ili wasipate kuchukuliwa.
Sura ya 7.
Si ya kuja nacho,
Ninacho. Kipo.
Wachungaji kipo jamani?
Kipo. Amen.
Kila sana wapo malaika.
Wapo. Kuna Urieli.
Haujui kumtumia, wewe unatumia Gabrieli mtu wa taarifa.
Kuna Urieli, kuna Rafaeli,
Kuna Ragueli,
kuna Mikaeli.
Mikaeli mtu wa tatu au wa nne. Eti ndo
Unajitaka naye. Kumbe kuna walio na ngazi ya juu ambao ukiwa na wao, ukitembea na wao hauchukulii msukule. Ukitembea na Rafaeli eti hakuna vita juu yako, ndoa haiwezi kuisha. Na amuru hivyo hivyo leo, kila malaika anayekuhusu akutembelee wewe na familia yako kwa jina la Yesu. Amen. Babeli mkuu aliyechanganya mambo, tuchanganyie hivyo hivyo maradufu.
Maandiko yanasema Simama kwa jina la Yesu. Nilikuwa nataka nikufunulie mambo tu muda jamani. Pigie Yesu makofi. Rafaeli. Yaani kumbe Babeli sio mtu mzuri. Nilikuwa nataka kuonyesha kabisa mpaka tugungu tu search exact nini.
Mtu sio kuziita jina ambalo liko nje ambalo hatulitambui. Kumbe jina la siri ni kitu kiovu sana. Kumbe jina lake la siri, yeye ni maskani ya mashetani. Kumbe amejificha kwa uso la kanisa, kwa uso la mwanadamu, uso wa kiongozi. Kumbe ndani yake maandiko yanasema ni maskani, ni maskani. Lakini hata kama yeye ni maskani, maandiko yanasema hivi, Bwana, Bwana ni ngome yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Watenda mabaya, watenda mabaya, waliponikaribia, walile nyama yangu, watesi wangu na maadui zangu walijipanga. Jeshi lijapojipanga kupigana na wewe, kupigana na yako, kupigana na nchi yako, jeshi hilo, moyo wangu hautaogopa. Hebu sema kwa jina la Yesu, hebu sema kwa jina la Yesu, jioni ya leo Babeli mkuu aliyekalia maisha yangu kwa namna yoyote amefanikiwa, akachukua ndoa yangu, akachukua maisha yangu, leo namwangusha, namwangusha, namwangusha kwa jina la Yesu.
Chukua sadaka yako kwanza. Tumtolee Bwana.
Yes.
Tupige dakika 5 hivi za kueleweka.
Ndio.
Aha.
Amen.
Yeah. Unajificha kwa jina la Babeli, kumbe wewe ni maskani ya kila roho chafu ya shetani na ndege wachafu. Oh. Amen. Maandiko yanasema naye mlipigwa maradufu,
Mapigo yake
yatakuja kwa siku moja, sio kwa siku ngapi?
Ni leo.
Mwambie mwenzako
ni leo.
Chukua sadaka yako. Tutamtolea Bwana kwanza. Naomba mganga anisaidie na sadaka. Jamani, ni haki kabisa kuomba sadaka kwa mganga, sawa? Nipigie makofi kwanza, naomba sadaka. Jambo la msingi sana. Sio naona ni mke mzuri analeta sadaka. Nipigie makofi naye basi. Inua sadaka yako juu. Baba Mungu, katika jina la Yesu, nakushukuru sana kwa sababu ya sadaka ya mtu huyu. Naomba jioni ya leo kama alivyoitoa hivyo hivyo, kila Babeli aliyekuja kwa jina la siri kwenye maisha yake, kwenye ndoa yake, kwenye huduma yake, kwenye njia yake, aanguke kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Toa sadaka haraka haraka tupige, baadaye dakika 5 za mwisho Pastor Steve atatupigia wimbo. Amen.
Amen.
Pastor Steve ataimba wimbo, sema amen.
Amen.
Ni mtu mwema sana, ana nyimbo. Ni mtu mwema sana. Kama umechukia Babeli mkuu, toa sadaka. Jana sadaka. Haraka, fastisha, fastisha. Amen.
Amen.
Hebu sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Jioni ya leo.
Jioni ya leo.
Jioni ya leo.
Jioni ya leo. Jioni ya leo.
Najitakasa kwa damu ya Yesu.
Najitakasa Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Imeandikwa, yeye asemaye hana dhambi Ajidanganya mwenyewe.
Imeandikwa, yeye asemaye Hana dhambi, ajidanganya mwenyewe, wala kweli haimo ndani yake.
Wala kweli haimo ndani yake. Najisafisha leo kwa damu ya Yesu.
Naisafisha leo kwa damu ya Yesu.
Kuanzia sasa.
Kuanzia sasa imeandikwa, vaeni silaha zote za Mungu ili mpate kuzipinga ila za shetani.
Imeandikwa, vaeni silaha zote za Mungu ili mpate kuzipinga ila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya wakuu wa giza hili, juu ya falme, juu ya mamlaka, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya wakuu wa giza hili, juu ya falme, juu ya mamlaka, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Na mimi kwa jina la Yesu ninaamuru kwa damu ya mwana kondoo, kila Babeli mkuu aliyekuja kwa jina hilo, ila yeye ni mchawi au ni rafiki au ni adui au ni mtu wa karibu au mtu wa mbali, popote alipokaa, ili kuharibu maisha yangu, ili kuharibu ndoa yangu, kuanzia sasa ninamkamata kwa mkono wa chuma, kwa mkono wa chuma ninamwangusha, namwangusha, ninampasua kwa damu ya mwana kondoo.
Kwa jina la Yesu ninaamuru kwa damu ya mwana kondoo, kila Babeli mkuu aliyekuja kwa jina ila yeye ni mchawi, awe ni rafiki au ni adui au mtu wa karibu au mtu wa mbali, popote alipokaa, ili kuharibu maisha yangu, ili kuharibu ndoa yangu, kuanzia sasa namkamata kwa damu, kwa mkono wa chuma, kwa mkono wa chuma, namwangusha, namwangusha, nampasua kwa damu ya mwana-kondoo.
Hebu anza kuangusha kila Babeli mkuu amekuja kwa jina hilo, lakini amezuia maisha yako, amezuia hatua zako, amezuia baraka zako. Leo mpige, leo mpasue, mpasue kwa jina la Yesu.
Imeandikwa, nao wakamshinda shetani kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao watakufa. Na mimi kuanzia sasa kwa mamlaka ya jina Yesu, ewe Babeli wa maisha yangu, ewe Babeli wa maisha yangu, leo nakushinda kwa damu ya Yesu. Ewe Babeli ulioshika huduma yangu, ulioshika kazi yangu, ulioshika mkono zima, leo nakuapisha kwa damu ya Yesu, leo nakuapisha kwa damu ya Yesu.
Hebu sema kwa jina la Yesu, Wote wanaoshika na ngome zote za roho chafu, wote wanaoshika na maskani ya kuhakikisha nina balaa, nina nuksi, nina mabaya, leo ninawapiga, ninawaangusha, hawatafanikiwa kwenye maisha yao kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Imeandikwa, imeandikwa, usidanganyike, akili apandacho mtu ndicho atakachovuna, na mtu aliyepanda mabaya kwenye maisha yangu, Babeli mkuu aliyepanda magonjwa, kuonewa, kukataliwa kwenye maisha yangu, leo namwangusha, naamuru apande hivyo hivyo kwa jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Piga Yesu makofi.
Amen.
Basi naomba kwa haraka sana Pastor Steve atupe wimbo Babeli mkuu ameanguka. Piga Yesu makofi.
Baada ya
Sana tupe wimbo tu.
tupe anatawala Yesu. Babeli ameshaanguka. Yes.
Anatawala Yesu, anatawala Yesu, anatawala Yesu, anatawala, anatawala Yesu, anatawala Yesu, anatawala Yesu, anatawala, anatawala Yesu, anatawala Yesu, anatawala Yesu, anatawala, anatawala Yesu, anatawala Yesu, anatawala Yesu, anatawala. Yeye anatawala, yeye anatawala, yeye anatawala, anatawala, yeye anatawala, yeye anatawala, yeye anatawala, anatawala. Anatawala Yesu, anatawala Yesu, anatawala Yesu, anatawala, anatawala Yesu, anatawala Yesu, anatawala Yesu, anatawala. Wakati Kenya tupo kwenye magumu, Bwana Yesu anatawala. Mataifa yote tegemeni Bwana, maana yeye anatawala. Anatawala Yesu, anatawala Yesu, anatawala Yesu, anatawala. Chezea Yesu, anatawala Yesu, anatawala Yesu, anatawala Yesu, anatawala. Chezea Yesu. Daudi alikuwa mfalme na alimchezea Bwana. Katikati ya janga hili la korona, Bwana Yesu anatawala. Katikati ya janga hili la korona, Bwana Yesu anatawala. Yeye anatawala, yeye anatawala, yeye anatawala, anatawala. Anatawala Yesu, anatawala Yesu, anatawala Yesu, anatawala, anatawala Yesu, anatawala Yesu, anatawala Yesu, anatawala. Chezea Yesu. Acha ustaarabu. Natuma ujumbe kwa wachungaji wote na Wakristo wote, amkeni tukafanye kazi. Natuma ujumbe kwa wachungaji wote na Wakristo wote, amkeni tukafanye kazi. Yeye anatawala, yeye anatawala, yeye anatawala, anatawala. Anatawala Yesu, anatawala Yesu, anatawala Yesu, anatawala, anatawala Yesu, anatawala Yesu, anatawala Yesu, anatawala. Na hii ni saa ya ufufuo na uzima. Amkeni twende tukafanye kazi. Na hii ni saa ya ufufuo na uzima. Amkeni twende tukafanye kazi. Yeye anatawala, yeye anatawala, yeye anatawala, anatawala, anatawala Yesu, anatawala Yesu, anatawala Yesu, anatawala Yesu, anatawala, anatawala Yesu, anatawala Yesu, anatawala Yesu, anatawala. Hata ukiwa kwenye ugumu, Yesu anatawala. Hata wakati umefika kwenye magumu, Yesu anatawala.
Lakini watendakazi ni wachache. Muombe Bwana majukumu, naye ataleta watendakazi katika mavuno yake.
Napomkaribisha mama. Amen. Jifunze kusema ukweli. Usimwogope mwanadamu. Jifunze kuweka mambo wazi. Mungu hapo ndo anaanza kukutumia. Baba yetu alipoanza kujifunza kuweka mambo wazi, Mungu akaanza kumtumia kwa jinsi ya kawaida. Walioandika kalamu ya Torati ikawa ya uongo, sisi tupo kwa ajili ya kuifanya kwa kweli. Amen. Na ujue ukonfahamu, nimekupa nimekudokezea kidogo. Amen. Mathayo 17, mama nikumkaribisha, nakukaribisha vizuri. 17 mstari wa 9. Maandiko yanasema, Yesu akasema mimi nawaombea hao tu. Yaani wale ambao wako ndani yake, niliyokuonyesha ambao wako kwake, ambao ni wewe. Akasema siwaombei ulimwengu, nawaombea hao. Yohana ndiye aliandika kitabu hicho, eti kwenye waraka wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 2. Eti inasema yaani hata tukitenda dhambi yupo mwombezi wetu anayeombea ulimwengu. Kwani aliandika vitabu hizo mbili sio mtu mmoja. Eti akaandika waraka wa kwanza 1 hiyo 8. Nasema ukisema huna dhambi wajidanganya, wala kweli haimo. Ukienda sura ya 3 mstari wa 8 inasemaje? Ukitenda dhambi wewe ni wa nani? Kwa sababu Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa hiyo tutende dhambi tufanye nini? Asomaye na afanye. Asomaye na afahamu. Pigia Yesu kelele, inua mikono yako juu mahali popote ulipo kwa kelele na shangwe. Unajua ni mtu muhimu sana. Akili za watu wote zikilala kwa mtu mmoja, ina maana ni mtu wa nguvu. Amen. Sio mtu wa kawaida. Wivu uwe nao, chuki uwe nayo, ni wewe tu. Lakini ukweli ni kwamba kama ni Kenya mama tunaye, kama ni Kenya baba tunaye. Ndio maana siku ya leo tuko mahali hapa. Hebu kwa kufahamu hilo, piga kelele na shangwe anapokuja mama yetu kwa jina la Yesu. Piga Yesu kelele.
Amen. Babeli mkuu ameanguka, ameanguka. Babeli mkuu ameanguka, ameanguka. Maana kunao wanatutazama online. Babeli mji mkuu mwenye kuchukiza, mwenye tatizo lako, mwenye magonjwa yako, mwenye balaa ulizo nazo, leo natangaza anguke katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kuanzia leo pokea ushindi, pokea baraka zako, pokea mafanikio katika jina la Yesu. Kila kusema